Zihifadhini tupu zenu, zihifadhini tupu zenu. Atakayechukua dhamana kwa Bwana Mtume kwamba ataihifadhi tupu yake, huyo min ashabil janna. Aya gani zile zilizokusanya zikizungumza watu kuzihifadhi tupu zao? Alafu Allah akasema illa ala azwajihim au ma malakat aimanuhum fa innahum ghairu malumin. Lakini faman ibtagha waraa dhalika, atakayetaka kukidhi shahawa kinyume na mkewe, kinyume na mtumwa wake, faulaika humul adun, hao watakuwa wamepindukia mipaka aliyoiweka Allah kwa ajili ya kukidhi shahawa. Shahawa zake mtu azimalizie kwa mkewe. Kama mmoja hatoshi, jitahidi upate wa pili. Kama wawili bado, jitahidi upate watatu. Kuna wengine masha Allah wazima sana, mke mmoja hatoshi. Umefahamu eh? Watu wengine katika kila siku akitaka kulala kwanza apate daku, umefahamu? Na wakati akisha kurudi msikitini swala ya asubuhi vile vile asalimiwe. Sasa wakati mwingine wanawake wengine nguvu hizo hawana, ongeza wa pili, ongeza watatu, wanne. Ukiwakamilisha huna tena nguvu za kuwazidi wanne kwa wakati mmoja. Ndivyo alivyotuelekeza Allah subhana. Umefahamu eh? Kwa hivyo wahfadhu furujakum. Vile vile Mtume anasema waghudhu absarakum, inamisheni macho. Haya macho haya ndiyo silaha ya shetani eh? Ikiwa unayanyanyua nyanyua, ukipita humo barabarani, vipedo vilivyoenea siku hizi, habari zake zitakuwa kubwa, unaweza ukaganda mahala. Macho ndiyo yatakayokushawishi, hujaona vizuri, rudia tena. Ukiona itakwambia kuona kuna faida gani? Si angalau ungeshika. Ukishika yatakwambia tena, ndo umepata ladha gani? Si lazima angalau ungekutana naye mpaka ikufikishe katika hilaki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wainamishe macho yao, wazihifadhi tupu zao. Mungu kupitia mtume wake anatutaka tumpe dhamana hiyo eh? Waghudhu absarakum wakufu aidiakum, izuieni na mikono yenu, asipigwe mtu bila ya sababu. Jamani, kupiga dhulma, asipigwe mtu tu ikawa mtu anapigwa kama pweza. Tumuogope Allah. Katika maneno makubwa yaliyokuja katika hadithi muttafaqun alaihi, Mtume anasema swimfani min ahli nnar, makundi mawili ya watu wa motoni, wala usipate tabu. Akalitaja kundi la pili au kundi la kwanza, akasema rijalun, kutakuja watu huko fi aidihim asiyatun, katika mikono yao watakuwa wanatembea na virungu, bakora, yadhiribuna nnasa, watakuwa wakiwapiga watu bure bure tu. Hawa la yadkhuluna aljannata, Mtume anasema hao hawaingii peponi, wala yajiduna rihaha, hata harfu ya pepo hawaipati. Wa inna rihaha, na harfu ya pepo, latujadu min masirati 500 am, inapatikana umbali wa miaka 500 kutoka ilipo pepo mpaka inakofika harfu yake. Hao hata harfu hawatainusa. Kundi la pili, wale nisaun kasiyatun ariya, wanawake wanaotembea uchi, na wao hawataingia peponi abadan asilan. Haya ndiyo makundi sita au mafungu sita ambayo Mtume ametutaka tumpe dhamana. Tukiyakamata haya, Na yeye Mtume anatuhakikishia sisi min ashabil janna. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Hadithi ni sahihi Waislam, hakuna shaka.